Okay, bwana Morashi, leo bwana tugusie swala moja kwenye recap ya Fim Online by the way. Tunafahamu kwamba hii wiki imekuwa ni ya moto sana. Umeona bwana kwenye industry ya Bongo Flava kwa sababu wale magiant wote wametoa nyimbo mpya. Tunamzungumzia Alikiba, tunamzungumzia Harmonize, tunamzungumzia Diamond Platnumz. Sasa leo katika hawa wasanii watatu kuna mmoja nataka tumuongelee wanne ambaye ni Mbosso Khan. Bwana Mbosso Khan ameweza kuachia video zake tatu. Umeelewa bwana, za kwenye albamu yake
Room number 3.
ya Room Number 3 by the way. Na hapa niko single, video tayari imeshatoka. Nusu saa tunaiona nayo tayari imeshatoka. Umeona bwana? Sasa Morashi, kwa Mbosso Khan unavyomuona, ilikuwa ni wakati sahihi yeye kutoa hizi video tatu wakati tayari kuna ushindani mkubwa ambao unaendelea time huu. Unapomzungumzia Diamond, unapomzungumzia Harmonize, unapomzungumzia Alikiba. Je, kwa Mbosso Khan ilikuwa ni wakati sahihi wa kutoa hizi ngoma? Je, si angeacha upepo kwanza upite vurugu ambayo inaendelea sasa hivi huko katika digital platforms za kimuziki?
Right.
Yeah.
Unazungumzia vita ya mafahari ambao wanajaribu kuonyesha game imechangamka kiasi gani.
Yeah.
Diamondplatnumz, Ali Kiba, Harmonize na wengine wengi ambao kwenye huu mwezi wameupania.
Yeah.
Sasa kwa Mbosso, unajua Mbosso ana rekodi ambayo bado inaendelea kufanya vizuri ya ngoma ya Power.
Kabisa kabisa. Ipi hiyo? Ah, hiyo noma ile, noma.
Power mpaka sasa hivi unavyoongea hakuna nyimbo yoyote ambayo imevunja rekodi ya ile ngoma.
Ah, hatari hatari.
Mpaka sasa hivi miezi 4 ukiangalia pale na watazamaji milioni 40 miezi 4, so ni rekodi kubwa sana.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini tunakuja sasa kwa wakati sahihi kwa Mbosso kuachia nyimbo kwa kipindi hichi, sawa.
Yeah.
Nitakuja na hii hapa kwamba yes.
Tupe hapo kwenye yes hapo.
Nitakuja na ndio.
Yeah.
Kuna mtu anaweza akasema why Mbosso angeacha tu Power, yani shindane nao, yani inafanya vizuri.
Kwa sababu inafanya vizuri. Yeah.
Right. Room number 3 ina nyimbo zaidi ya moja, sawa eh?
Yeah.
Na kila nyimbo kwenye room number 3 Mbosso ana plan ya kutoa video, si ndio?
Kabisa.
Sasa ukiangalia hizi video ambazo zimetoka, hata mazingira ya location ambayo Mbosso kashuti, yani like easy, yani
Yeah. Yaani kama ni zile tunasema visual video, yani sio ile.
visual na yeah man.
Yeah.
Sio kama official zile ambazo unaona kabisa story mule ndani na inaongea na nini, unaelewa?
Yeah.
So Mbosso this time anajaribu tu kutoa lawama, sawa eh? Kwamba nilitoa album, nani nilitoa EP na EP nyimbo zake zilikuwa hizi hapa.
Ndio.
Sasa najua mnatamani kutazama zile ambazo mlikuwa mnazisikiliza kuona vitu ambavyo vilikuwa vinaongelewa mule ndani, so video hizi hapa, umeelewa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini sidhani kama ana ile kwamba da wanatoa wenzangu, hebu ngoja na mimi nitoe bwana, tushindane huko kwa juu kwa juu.
Ah, yeah.
No. Na Mbosso ni moja artist ambaye kwenye masikio ya watu anakaa sana, anaishi sana kutokana na zile wanaita Arabic zile.
Sana sana. Yeah.
Unajua Mbosso ni moja artist ambaye anatumia sana Arabic, yani ana maneno fulani hivi ambayo yeah man.
Kama Mwarabu fulani hivi. Yeah.
So huu mwaka unaenda kuisha na katika plani za wasanii wengi ni kufunga mwaka.
Ndio. Kabisa kabisa.
Unafungaje mwaka? Kila mtu anakujaga na kitofauti. Mwisho wa mwaka wasanii ndo wanapokuwa wanakuwaga wanaachia nyimbo nyingi sana.
Yeah.
Hii Oktoba imeanza hivi. Kuna mtu sasa hivi kaandaa jiwe hili moja kwa ajili ya mwezi wa 11 au wa 12 afunge mwaka.
Moja. Yeah. Kabisa.
You never know, Mbosso tangu aachie Room Number 3 hakuna project yoyote ambayo ameifanya zaidi ya kumuona tu kwenye baadhi ya mikutano anafanya shows na nini basi. Sasa baada ya mwezi wa 10 harakati zingine itabidi ziendelee za muziki.
Kabisa.
Naelewa.
Yeah.
So moja kwa moja unaona kama hizi video ni katika namna ya kufanya Room Number 3 sasa watu waisahau. Alafu mwaka tunaufungaje? Huenda kuna project ambayo anafunga nayo mwaka.
Yeah. Yeah.
Alright?
Yeah.
Tungesema labda Power angekuwa hajaachia labda hiyo nani video, maana Power na yenyewe ina visual video na yenyewe.
Yeah.
Sasa tungesema kama anaachia hizi labda Power anaweza ikaachiwa hata mwezi wa 12 au wa 11 pale kwa ajili ya kufunga mwaka.
Yeah.
Lakini kwa tafsiri hii hata video ukiziangalia hazina story ndani, yani location moja na nini.
Yeah.
Tafsiri yake anaondoa lawama kwenye Room Number 3, watu wapotezee, alafu sasa aje mwaka ambao anaufungaje, ndio hichi ambacho kinafanyika sasa hivi.
Okay. Yeah. Yaani in short, kwa jinsi ambavyo umeelezea Morashi, ukiangalia video zote no story, umeona bwana, ni kama visual front video, umeona bwana.
Visual fulani vya
Yaani ni kwamba ni oya tunatoa lawama.
kutoa lawama. Mwana Room Number 3.
Lakini pia kwa mimi binafsi naona kwamba amekurupuka.
Amekurupuka.
Umenielewa? Yaani kwa according na unavyoelezea ni kwamba Mbosso ameondoa lawama lakini pia amekurupuka.
Kivipi? Amekurupuka.
Nilikuuliza hapo mwanzo kwamba hii ni time sahihi ya kuachia hizi video.
Na nikakwambia ndio.
Okay, kwangu mimi naweza nikasema hapana. Kwa sababu gani? Unajua mpaka muda huu Diamond, Harmonize, Alikiba wana mataulo yao mapya.
Why?
Umeelewa?
Ndio.
Na katika hizo nyimbo tatu, hizo nyimbo za wasanii hao, Diamond amebahatika kuzizima. Umeelewa? Hizi ngoma zingine zinasikika ila sio sana.
Oh yeah.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa hivi ukipitia katika kila klabu Sasampa ya kwake Diamond.
Sasampa.
Umeelewa? Ukienda YouTube Diamond ameinunua, yani ameitawala kidogo ngoma zake zote tatu. Umeelewa?
Ndio.
Msumari, umeelewa? Nani, Sasampa, zote ni 1 2 3.
Nani?
Kwangu mimi kwa jicho hili naweza nikasema ya kwamba Mbosso alitakiwa kwamba asikilizie upepo. Unajua ukate Sasampa ipite, umeona bwana? Hii Friendzone ya Harmonize ipite, Sera ipite, alafu yeye aje atoe hizi video zake.
Ipite na Sela ipite. Sasa
Kwa sasa hivi watu watompa macho, kwa sababu hizi ngoma tayari washazisikia, unasema macho kutizama kipo.
airtime. Kitu gani ambacho kimeongelewa?
Umeelewa? Kwangu mimi sawa, nataka afunge mwaka, atoe lawama bwana, imetoka EP vipi kuhusu video? Umeelewa? Bado tuna miezi kadhaa imebaki, Oktoba ndio hii inapita.
Miezi miwili tu imebaki.
Yeah. Pale mwezi wa 11 unatoa jambo lako. Watu kipindi hicho macho ashachoka kutazama Sasampa, umeona bwana? Masikio ashachoka kusikiliza hizi ngoma zingine za kina Harmonize Alikiba.
Friendzone, Sela
Umeelewa? Kwa tafsiri nyingine Morash kwangu mimi binafsi amekurupuka, angesubiri kwanza hii vita iishe.
amekurupuka. Hizi
Maana vita kuna wengine shaanza kuwapalia kubwa.
vitu ishaanza kuwapalia. Sasa unaangalia miezi imebaki mingapi? Miezi imebaki hiyo miwili.
Miwili? Yeah.
Ukisema atulie aisikilizie labda mwezi wa 11, sasa hiyo project itadumu kwenye game kwa muda gani, wakati muda huo msanii mwenyewe unahitaji kufunga mwaka kwa project mpya tofauti na hiyo Room Number 3.
Yeah. Ndio. Kwa nini unavyodhani Mbosso ana mpango wa kutoa ngoma nyingine ya kufungia mwaka?
Unanielewa? Kama sio ngoma, jambo lolote ambalo linaweza likawafanya watu kuisahau Room Number 3 na kuingia mwaka kivingine.
Yeah. Yeah.
Unaelewa? Au labda anajaribu kuingia 2026 akiwa hana deni na Room Number 3, ina maana mtu mpya.
Yeah.
Unaelewa? So huu ni wakati sahihi pia wa kuondoa lawama, kwa sababu ile miezi miwili hata kama hatofunga mwaka kwa ngoma yoyote, ile miezi miwili inatosha sana kuwafanya watu kumsahau Mbosso, alafu labda 2026 afu akaja na jambo jingine jipya.
Kabisa. Yeah. Yeah. Kabisa.
Au huu mwezi wa kumi anaweza akaondoa lawama kwa Chase video, alafu mwezi wa 11 au 12 akaja na project nyingine mpya. Hiyo nayo inatosha.
Sawa. Ila kwa sasa hivi bwana game ni la moto. Umeona, yani Mbosso alibidi kwanza apoe kwanza kuhakikisha kwamba hili jambo linapita. Hakuna jambo ambalo alipita yani alikakosa mwisho.
Sasa Mbosso kushindana
Kwa sasa hivi Mbosso alishawapa mashabiki zake kwamba angaikeni na power. Umeelewa? Akawachia wasanii wenzake kwamba pia angaikeni na power. Umeelewa?
mpaka sasa hivi
Mimi ninachoamini mpaka sasa hivi tunapiga Sapampa. Tukitoka Sapampa tunapiga power. Power kama imetoka jana.
pawa kama imetoka jana.
Umeelewa? Kwa Mbosso angesikilizia kwanza imilio ipite yote, afu atoe sasa hichi ambacho ameshatoa video tatu mzee wangu, afu kwa siku moja kitu kama hicho. Umeelewa? Kwa angesikilizia. Umeelewa yani bwana? Hebu nyinyi angaikeni. Umeona bwana?
Hizi zenyewe zinatosha kuhangaisha.
Zinatosha umeona? Kwa sababu power ina ujazo. Umeelewa? Power kama power. Sijui Aviora. Yaani kifupi, yani Mbosso katika EP yake zote ni mawe.
Hizi zenyewe alizoziachia hizi zinatosha kabisa kushindana nao.
Yeah. Kabisa.
Hizi alizoziachia
Kwa hiyo sisi tumalize kwa kumalizia kwamba Mbosso
ni wakati wake sahihi.
hiyo kwako. Hiyo ni kwako. Ila according to me kwamba Mbosso angeacha kwanza watu yaani hicho alichokianzisha wamalizane nacho, kwa sababu nachoamini katika watu watatu kuna yani mpaka muda huu kuna watu hii vita ishaparia.
Wamalizane nacho.
Unaelewa?
Sasa nzito.
Vita ishakuwa nzito.
Sasa unajua wasanii wa Bongo mara nyingi bubblegum songs zile, yaani nyimbo ambazo hazikai kama bubblegum, yani ngoma inakaa wiki mbili, wiki moja watu wameisahau.
Yeah.
Umeelewa?
Sasa sikia Morashi, cha kumalizia. Umesema kwamba kuna ngoma ambazo kuna baadhi ya wasanii wakitoa kwamba zinachukua muda mfupi sana.
Muda mfupi unaita bubblegum, wiki mbili, wiki moja.
Siwezi nikakukatalia, siwezi nikakupinga. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Diamond alianza kutoa Msumari. Ilikuwa ngoma ya kupita fulani, imepoa. Nani? Ingawa alijaribu kutake over kwa TikTok.
Lakini
Sasa hivi Diamond sasampa, oya, Watanzania wanataka kubenga, yani wana stress.
sasampa muda si mrefu inasaulika.
Sapampa. Okay.
Hiyo ni bubblegum, muda si mrefu.
Acha tuone. Acha tuone.
Lakini what is kuhusu nini, vipi kuhusu Room Number 3?
Inaishi, yani siku hii spingi.
Ile inaishi.
Mbosso pale, yani alitarget pale pale. Okay, e bwana, hii ni recap ya Fim Online. By the way, microphone number 1 ni Dean Swati. On the microphone number 2 niko na kijukuu Morash. Nyuma ya kamera yuko Mohamed Molunga ambaye anahakikisha swala zima la mng'ao wa picha basi analisimamia vizuri. Shout out ziende kwake sana Mo Lunga. Okay, sisi tuna sign out kwenye recap cha kufanya sasa hivi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Fim Online kuhakikisha unapata taarifa zote za kiburudani, lakini pia michezo. Ni kijiji chetu tunaishi humu, tumejiwekea mipaka yetu. Mpaka pale baadaye. Bye bye.